Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya uchambuzi wa magazeti. Katika kuchambua magazeti siku ya leo tunaanza na magazeti ya michezo ambapo gazeti la kwanza hapa ni Bingwa, na habari kuu katika gazeti hili ni kwamba wazee Yanga wakabidhiwa timu. Habari kamili iko ukurasa wa pili, na habari nyingine ni kwamba vigogo Simba wakiona cha moto wakiwa mazoezini. Habari nyingine ni Simba imetuzindua, Wazimbabwe watatukoma, ndio kauli ya coach Pluijm. Falcao asema nilikosea kutua Manchester United na milioni 200.6 tu kuwaona Mayweather na Pacquiao. Kampeni ya zuia mauaji ya albino bado inaendelea na Bingwa wameiweka katika ukurasa wao wa kwanza. Katika habari picha hapa hapa katika ukurasa wa kwanza wanaonekana mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji akiiteta na mmoja wa wazee wa klabu hiyo Ibrahim Akilimali. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa ni kwamba wazee Yanga wakabidhiwa timu. Kwa muktasari tu ni kwamba wakati wapinzani wa Yanga FC Platinum ya Zimbabwe wakitua jijini Dar es Salaam jana tayari kwa mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa kesho kutwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wanajangwani hao wameamua kukabidhi timu kwa wazee. Mchezo wa kwanza nafikiri ukitaka habari zaidi kuhusiana na story yenyewe jipatie kopi yako ya Bingwa. Pluijm asema Simba imetuzindua na vigogo Simba SC wakiona cha moto. Ni kwamba katibu mkuu wa zamani wa Simba Kasim Dewji na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu hiyo Mohamed Nasor, yani Mohamed Kigoma, jana nusra wazichape na mashabiki wao baada ya kurushiana maneno makali wakati wa mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika jioni uwanja wa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Tanzania yatinga top 100 FIFA. Ni kwamba Tanzania imefunga orodha ya nchi 100 bora katika viwango vya ubora wa soka duniani vilivyotolewa jana na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Mara ya mwisho Tanzania kuingia kwenye orodha ya 100 bora duniani ilikuwa ni mwaka 2009 iliposhika nafasi ya 93. Wakati huo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikinolewa na Brazil Marcio Maximo. Barthez ageuka mtaji Simba. Ni kwamba Ali Mustafa Barthez wa Yanga amegeuka kuwa mtaji wa kocha mkuu wa Simba Goran Kopunovic ambaye ameamua kulifanyia kazi maalum bao alilofungwa kipa huyo Jumapili iliyopita katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya watani hao wa jadi uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Bingwa ni kwamba Casillas arejea Simba na moto. Huyu ni kipa wa Simba Hussein Sharif Casillas. Hivi juzi alirejea rasmi katika kikosi cha timu hiyo ya kushiriki katika mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Okwi ahidi kuendeleza alichoifanyia Yanga. Stars ya ufukweni kusaka heshima kwa Misri leo. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 ni kwamba ni JKT ama Savio fainali ya RBA leo. Na Pamba waipongeza Mbao FC Kibiki Children's Cup 2015 kupiga vita mauaji ya albino. Mashabiki ndondi kubeti pambano la Matumla na Mchina. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu ni mineno ya Shombo. Ibrahimovic awalinganisha wachezaji wa Chelsea na watoto. Zidane kupewa mikoba ya Ancelotti Madrid, na ni kwamba Falcao asema nilibugi kutua Man United.
Tunaachana na gazeti hilo la Bingwa na moja kwa moja kulichukua gazeti la Championi, ambapo habari kubwa hapa ni Kavumbagu asema anarudi Yanga, afunguka mipango yake ya kuiua Simba. Kutoka Norway, Syria fichuka, Mliberia hajui kufunga, na anaonekana hapo mshambuliaji Didier Kavumbagu wa timu ya Azam FC. Na chini kidogo hapo kuna nukuu inasema Barthez ndio basi tena Yanga. Na ripoti kamili kuhusu bangi unga live uwanja wa Taifa. Kopunovic atangaza dakika 810 za vita. Tukiingia katika kurasa za ndani la gazeti hilo la Champion ni kwamba Barthez ndio basi tena Yanga. Kipa wa Yanga Ali Mustafa Barthez amejipalia makaa na sasa kuna uwezekano mkubwa akasugua benchi katika michezo iliyobaki ya ligi kuu bara na nafasi yake ikarudishwa kwa Deogratias Munishi. Piri asema natamani kurudi Tanzania, na Dewji amvaa shabik mazoezini, na inaonekana habari picha asema huyu jamaa kwa mbwembwe, na ndio anaonekana huyo coach Kopunovic na mambo yake. Nafikiri kwa kawaida huwa anachoka zaidi kuliko hata hao wachezaji wake walio uwanjani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion ni kwamba Kavumbagu anasema narudi Yanga. Yanga imekuwa na wakati mgumu kila inapokutana na Simba katika miaka ya hivi karibuni, huku safu yake ya ushambuliaji ikionekana kuwa na ukakasi katika kucheka na nyavu. Msimu huu washambuliaji wa timu hiyo hawajafunga mabao ya kutosha. Lakini kuhusu hii kwamba Kavumbagu anarudi Yanga ni kwamba mshambuliaji wa Azam FC Didier Kavumbagu, raia wa Burundi, ametamka wazi kuwa mkataba wake na klabu hiyo umebakiza miezi miwili na kufunguka kuwa yupo tayari kurejea Yanga ili akaifunge Simba ambayo imekuwa ikiwasumbua wanajangwani hao kwa muda mrefu. Hii nafikiri ni kauli ya mwandishi tu, kwani Kavumbagu anaweza kuwafunga Simba pia akiwa Azam. Kopunovic abadili mbinu aiue Mtibwa. Ni katika kuhakikisha kikosi cha Simba kinaendelea kupata matokeo ya ushindi katika michezo yake ya ligi kuu bara. Kocha mkuu wa kikosi hicho Goran Kopunovic ameamua kubadilisha mfumo wa kiuchezaji ndani ya kikosi hicho, na inaonekana ataanza kutumia katika mechi ya Mtibwa Sugar kesho Jumamosi.